Nimekuja kivingine leo, ninataka kusema nawe mwanadamu. Oh, ujio unakuhusu wewe, wala sio mtu mwingine, bali ni wako. Usiondoke, baki hapo hapo ili unisikilize ninachotaka kusema na wewe.
Bwana we, hatari. Tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini wakati huu pia tuko na nafasi nyingine, mwalimu. Sawa, mwalimu yuko hapa. Je, wewe ni mwimbaji unatamani kuimba lakini haujui, yaani upo tu unatamani kutunga nyimbo na haujui. Tuko na mwalimu. Mwalimu yuko hapa, namuuliza tena kwa mara nyingine, mwalimu, uko tayari kwa kuwafundisha hawa watu ambao wanatamani wafanye kitu kizuri? Karibu sana.
Okay, niko tayari.
Ndio.
Niko tayari kwa sababu natamani kazi ya Mungu isonge mbele.
Aha.
Niko tayari.
Ndio.
Ni swala tu la mawasiliano, ni swala tu la kuweka kila kitu vizuri.
Yes.
Ya, mimi niko tayari kuwafundisha watu, aidha mtu binafsi au kikundi au kwaya.
Ndio.
Niko tayari.
Hii ni Gospel Talent, kama vile ambavyo tuko na mwimbaji yuko hapa. Lakini je, watu wanatamani kuimba na wewe, je, inawezekana au kwa sababu ushakuwa mbuyu? Karibu sana, hebu wape hiyo.
Niko tayari.
Aha.
Kama watu wanataka collab, niko tayari.
Ndio.
Nawakaribisha.
Aha.
Nawakaribisha mtu aina yoyote, kikundi, mtu, niko tayari. Na tutakafanya kazi vizuri bila shida.
Ndio.
Yeah.
Mara kwanza kabisa kujaribu nyimbo yako na watu walipokeaje? Na vile walivyopokea ulijisikiaje? Karibu sana.
Nilisikia vizuri sana baada, hasa nyimbo yangu ya Ipo Siku Inakuja imepokelewa sana sana.
Ndio.
Na hii nyimbo nimeifanyia audio mara mbili na nimeifanyia video mara mbili pia. Kwa hiyo zote nyimbo zimekwenda, nyimbo moja lakini nimezifanyia.